Uhali gani mtazamaji wa Gift Online TV, karibu katika kipindi chako pendwa cha Chai na Maisha. Wanasema mkaidi hafaidi mpaka sikukuu ya Idi. Sasa nadhani kwa siku hizo mbili sijui wamefaidi, sijui hawajafaidi. Wanakuambia kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Karibu katika kipindi chako pendwa kama nilivyokuambia cha Chai na Maisha, tuweze kujadili maisha mbalimbali ya kila siku katika dunia ya sasa. Nikukaribishe vizuri zaidi, naweza katulia hapo na mambo yakawa vizuri zaidi. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kile ambacho utakitizama hapa. Kwa hiyo unakuwa ni miongoni mwa wanafamilia wa Gift Online TV. Jina langu ni Tobias Kisima, lakini nitakuwa na Esther Mamkwe hapa kukujuza yote ambayo yametokea kwenye magazeti kwa siku hii ya leo. Na miongoni mwa magazeti ambayo nimeyafumbata hapa kwa siku hii ya leo, nipo na gazeti la Uhuru Ukweli Daima pamoja na gazeti la Mwana Sport katika ya michezo na burudani. Esther, kwako.
Mimi nimeshika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Haya ndo magazeti ambayo yametufikia ofisini kwa siku hii ya leo kwa kujuza wewe mtazamaji wa Gift Online TV.
Ndio.
Nikusii tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe mwanafamilia wa Gift Online TV. Lakini kwenye mada kwa siku hii ya leo tutaweza kujadili swala zima la amani, ambapo msisitizo wa amani ni gumzo kila kona. Tutaweza kujadili vyema kabisa swala hili la amani.
Okay. Sawa.
Unajua amani ndo kila kitu, ndo msingi wa nchi pia.
Amani ndo kila kitu ya.
Ili amani iwepo na maendeleo yawepo, lazima pawe na amani. Moja kwa moja nitaanza na gazeti la Uhuru Ukweli Daima.
Okay.
Habari kubwa hapa inasema CCM ndiyo yenye sifa kushika dola. Mwanazuoni asifu uongozi wa Rais Samia, amtabiria ushindi wa kishindo uchaguzi mkuu. Lakini asema mafanikio makubwa yamepatikana katika kipindi cha miaka 4. Aiponda no reform no election. Habari hii kiundani zaidi unaipata katika gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima.
Okay.
Lakini habari nyingine nasema Rais Dr. Samia akoshwa ripoti ya CAG TAKUKURU ni Machi 27 mwaka huu. Rais Samia Suluhu Hassan alipokea taarifa za mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG na ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU za mwaka 2023 2024. Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 11 na ukurasa wa 12 katika gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima. Lakini habari nyingine inasema SMZ mbioni kuandaa sera maalum ya mageuzi kidijitali.
Okay.
SMZ mbioni kuandaa sera maalum ya mageuzi kidijitali. Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 10 katika gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima. Tuende kutizama taarifa nyingine inasema Chatanda amlilia katibu UWT Mbeya.
Okay.
Chatanda amlilia katibu UWT Mbeya. Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima. Habari nyingine inasema askari washikiliwa tuhuma za mauaji ni polisi mkoani Mara.
Okay.
Inawashikilia askari wawili wa jeshi la magereza gereza la Tabora B wilayani Serengeti mkoani Mara kwa tuhuma za kusababisha kifo cha Emmanuel Lucas mwenye umri wa miaka 18. Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima. Moja kwa moja taarifa iliyosalia hapa ni msisitizo wa amani ni gumzo kila kona. Habari hii tutaweza kuitizama pale vizuri kabisa pale mwishoni kwenye mada. Kwa hiyo endelea kusalia nasi. Nimetena kutoka kwenye gazeti la Uhuru Ukweli Daima.
Sawa, kwa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari ambazo tunaziona hapa ambazo ndo kubwa kwa siku hii ya leo ni vuguvugu Chadema ACT, Shehe Ponda, Rais Samia teta na vyama vya siasa. Asema ukiachilia mbali vyama hivyo, viongozi wa serikali, wanasheria na viongozi wa dini kwa nyakati tofauti wamekiri uchaguzi uliopita ulikuwa na kasoro kubwa kiasi cha kusema hapakuwa na uchaguzi. Lakini tunaona nukuu ya kwake Sheikh Issa Ponda anasema kauli ya Chadema no reform no election na ile ya ACT Wazalendo ya kupinga uchaguzi wa siku mbili Zanzibar zinaakisi malalamiko ya uchaguzi mbovu kama ule wa serikali ya mtaa 2019, uchaguzi mkuu 2020 na uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Hiyo ni nukuu ya kwake Sheikh Issa Ponda. Kwa hiyo tunaona hapa habari picha, yuko Sheikh Issa Ponda, tupo Tundu Lissu, lakini yupo Dorothy Semu. Ndo picha habari ipo ukurasa wa pili gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini ukurasa wa 4 ameweza kuandika utata mradi kukodishwa raia wa kigeni, maofisa wa serikali waliohusika wasimamishwa kazi, wawekezaji wapya kufungua mgahawa pamoja na supermarket. Habari kuu ni ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa 3, ilivyoagwa miili ya wanakwaya KKT waliofariki dunia kwa ajali ya basi. Hii ni story ilitokea siku ya juzi, wanakwaya walifariki kwenye ajali pale Same.
Ndio.
Lakini ukurasa wa 19, Irani yatishia kutumia silaha za nyuklia kisa Rais Trump. Hii ni ukurasa wa 19. Lakini ukurasa wa 8 ameweza kuandika Chadema yageuziwa kibao kushambuliwa mwenezi Bawacha. Ni ukurasa wa 8. Tukirudi ukurasa wa 11 ni Aida Khenani kaanza safari viti maalum na 1000 jimboni kamtoa kigogo wa CCM. Hii ni ukurasa wa 11 gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini utafiti nywele bandia zina kemikali zinazosababisha saratani. Utafiti nywele bandia zina kemikali zinazosababisha saratani. Hii ni ukurasa wa 3. Hili sana sana linahusu wakina dada na wakina mama, tuseme hususan wanawake. Swala hili ni la kwao. Lakini pia kwenye michezo ni Fadlu anika mbinu za kuwakaanga Waarabu. Hii ni ukurasa wa 24. Nikigeuza upande wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii ni habari za kimichezo. Ni Fadlu anika mbinu za kuwakaanga Waarabu, asisitiza umuhimu kupata goli ugenini ili kurahisisha kazi kwenye mchezo wao. Hii ni ukurasa wa 23. Lakini bila Yanga kuivaa Tabora United bila nyota wake wa 4. Hii ni ukurasa wa 23. Lakini nukuu imewekwa hapa, nukuu ya kwake anasema tumejiandaa, nadhani katika mchezo huu tutaonyesha ukubwa wetu. Tumejiandaa kwa mchezo huu kama vile tunakwenda kucheza moja kati ya mechi kubwa ya ligi kuu za kimataifa, kwa sababu tunahitaji pointi 3. Pia tunajua kinachotupeleka. Hii ni nukuu ya kwao watu wa Yanga. Kwa hiyo nimetia nukta hapo kwenye gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku hii ya leo.
Sawa sawa, moja kwa moja ni kamati gazeti la Mwanasport katika ya michezo na burudani.
Okay.
Habari kubwa inasema dakika 20 za kuamua. Alafu habari hii tunaipata kabisa kiundani zaidi ukurasa wa 7 katika gazeti hili la Mwanasport katika ya michezo na burudani. Ikionyesha hapa Al Masry atakipiga na Simba siku ya leo Jumatano majira ya saa 1 kamili usiku katika dimba la New Suez kule nchini Misri.
Okay. Okay.
Lakini mchezo wa marudiano utapigwa siku ya Jumatano April 9 majira ya saa 10 kamili katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ipo hivyo moja kwa moja.
Okay.
Ukitaka taarifa hii kiundani zaidi kamata gazeti la Mwanasport katika michezo na burudani kurasa wa 7 utapata undani wa taarifa hiyo. Moja kwa moja habari nyingine nasema kesi ya msingi ipo Simba, TFF bodi ya ligi zapewa maelekezo.
Okay.
Hiki ni kile ambacho kinaendelea kwenye soka kutokana na ile dabi ya Kariakoo kuweza kusitishwa, kwa hiyo bado mambo ni magumu.
Ndio.
Kumbuka lakini kwa siku ya leo Tabora atakipiga na Yanga majira ya saa 10:30 za jioni. Kwa hiyo saa 10:30 jioni leo tutaweza kutizama mchezo wa Tabora dhidi ya Yanga, lakini ikifika majira ya saa 1 pale tutaweza kutizama mchezo wa Al Masry dhidi ya Simba, Simba akiwa ugenini.
Ndio.
Kwa hiyo tutaweza kutarajia mazuri, Simba watuletee mambo mazuri kwa sababu tunategemea mambo mazuri kwao. Sawa. Habari nyingine nasema ishu yake na Mayweather imebuma. Ishu yake na Mayweather imebuma. Habari nyingine nasema mechi 4 za kimkakati. Mechi gani? Kama gazeti la Mwanasport uweze kupata undani wa taarifa hii. Kwa siku ya leo Everton atakipiga na Arsenal majira saa 8:30 mchana.
Okay.
Alafu Copa del Rey itapigwa leo Atletico Madrid vs Barcelona majira ya saa 4:30 usiku katika dimba la Civitas. Ipo hivyo moja kwa moja kurasa za mbele imetia nukta, kurasa za nyuma hapa Arteta, hii ni babu kubwa. Baada hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa nyuma huku na mwisho wake inaendelea katika ukurasa wa 18. Lakini mlinzi wa Messi apigwa stopu.
Okay.
Hii ni baada ya shabiki kuingia uwanjani, alafu mlinzi akaenda taratibu akamaliza kwanza, akaangalia yule shabiki ambaye alikuwa amemkumbatia Messi, alafu ndo akamchukua akaenda naye taratibu. Kwa hiyo ameweza kupigwa stop kutokana na kile ambacho kiliweza kufanyika. Ipo hivyo moja kwa moja kwa siku ya leo pia Liverpool atakipiga na Everton majira ya saa 4 kamili usiku katika dimba la Anfield. Ipo hivyo moja kwa moja nimetia nukta hapo katika gazeti hili la Mwanasport kurasa za nyuma.
Okay.
Na mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kumbuka kipindi hewani unachokitazama kwa muda huu hapa ni Chai na Maisha. Moja kwa moja tutaelekea kwenye mada kwa siku hii ya leo ambayo inasema msisitizo wa amani ni gumzo kila kona. Habari undani zaidi unaipata ukurasa wa pili katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Moja kwa moja tuweze kuitizama ambayo taarifa hii inasema baadhi ya viongozi wa dini na siasa nchini wameendelea kusisitiza umuhimu kwa Watanzania kutunza amani iliyopo nchini, na viongozi hao wamesema hayo kufuatia kauli ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoitoa siku ya juzi katika baraza la Eid el-Fitri akiwataka Watanzania kutoruhusu itikadi za kisiasa kuwagawa kwa sababu kuna maisha baada ya uchaguzi.
Yeah.
Na Rais Dr. Samia alisema serikali haitamvumilia yeyote atakayepandikiza chuki kwa Watanzania, akawataka viongozi wa dini kudhibiti hilo kupitia mahubiri katika nyumba za ibada. Na viongozi hao walisema hayo siku ya jana walipozungumza na Uhuru kuhusu kauli hiyo ya Rais Dr. Samia aliyotoa katika baraza la Eid el-Fitri lililofanyika kituo cha mikutano cha kimataifa Julius Nyerere JNICC kule jijini Dar es Salaam. Na mwenyekiti wa UWT Taifa alisema ambaye ni Mary Chatanda alisema nchi ilipokwenda katika uchaguzi mkuu inahitaji amani, hivyo panapojitokeza sintofahamu kuondokewa na amani hiyo itakuwa sio jambo jema kwa sababu Tanzania haijazoea vurugu. Na Chatanda aliwataka viongozi wa dini ya Kikristo na Kiislamu nchini kuwasaidia waumini wao kumjua Mwenyezi Mungu na kuhusu siasa wawaachie wanasiasa.
Okay.
Lakini mwenyekiti wa Baraza la Wazazi Taifa, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa Fadhili Maganya alimpongeza Rais Dr. Samia kwa kuliona suala hilo na kulitolea kauli kwa sababu viongozi wa dini wana mchango kuimarisha amani na utulivu. Lakini aliyataka madhehebu yote ya dini kuendelea kushadidia utulivu wake wote. Lakini nikimalizia na mwenyekiti wa TLP Richard Limo aliwataka Watanzania kujihadhari kuingia katika vurugu za uchaguzi, akawaasa wananchi kutumia majukwaa kuhubiri sera za vyama vyao na amani. Kwa hiyo tumeambiwa kwamba tuwe na amani, tuweze kufuatilia swala zima la amani, na Rais Samia aliweza kuzungumza kwamba swala la amani ni swala ambalo ni lizuri. Tunaona pia mwenyekiti wa UWT amezungumza kwamba Tanzania ni nchi ambayo haijazoea vurugu.
Yeah.
Hata tukishuhudia sisi wenyewe pia tunaona kwamba Tanzania ni nchi yenye amani.
Yeah. Nchi ya amani.
Sisi jirani tu Kongo hapo, kila siku mambo yanakuwa sio mazuri, vita, amani hamna.
Vita. Yeah.
Kwa hiyo tunaona pia tunashuhudia na nchi nyingine. Kwa hiyo ili nchi iwe na maendeleo lazima kuwe na amani.
Yeah, hata unavyozungumzia upande mzima kuhusiana na swala la uchaguzi. Kama hakuna amani hakuwezi kufanyika uchaguzi. Kwa hiyo kikubwa lazima kuwe na amani, upendo na furaha pia.
Hapawezi kufanyika uchaguzi kabisa. Ndio.
Kwa hiyo kukuwa kuna vita sidhani kama tunaweza tukafanya uchaguzi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini pia pasipokuwa na amani hamwezi kufanya kazi. Kama hamna amani hamwezi kushirikiana katika kazi.
Kabisa.
Lakini pia majukumu hao viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wa ngazi za juu pia. Kama hamna amani wao wenyewe viongozi kwa viongozi, kazi haziwezi kufanyika. Maana una jambo unataka umshirikishe mtu. Yaani mimi na wewe hatuna amani.
Ndio.
Nawezaje kukushirikisha jambo?
Hatuweza kushirikishana kwa sababu ya kutokuwa na amani.
Hatuwezi kushirikisha jambo.
Yeah.
Ya, lakini pia tunaona katika kazi lazima muwe kitu kimoja, lazima muungane. Sasa kama hamna amani, mpaka hapo tu kazi inakuwa tena sio kazi, hiyo itakuwa ni vita. Kwa hiyo lazima, jambo kubwa lazima tuwe na amani. Amani kwa mtu wewe binafsi, kuwa na amani ya moyo wako, lakini pia kwenye kazi, kwenye familia na nchi nzima kwa ujumla. Kuwa na amani baina ya mtu mmoja na mtu mwingine, chama kimoja, chama kingine, dini moja na dini nyingine.
Ndio.
Hapo ndipo tunaweza tukafanya uchaguzi ambao ni sawa na ni sahihi. Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwamba Tujitahidi tuwe na amani, tuzidi kuendeleza ule upendo ambao upo kwa hivi sasa, na tutaelekea mbali.
Yeah. Amani ndo kitu cha kwanza. Yeah.
Haya masuala ya uchaguzi kidogo yasije yakawa ya kiutofauti. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunakuwa na amani jamani, tusilete vurugu zozote, lakini pia tumeambiwa viongozi wa dini wazidi kuhamasisha kuhusiana na swala zima la amani, kwa sababu uchaguzi huu kidogo unaweza ukawa ni wa tofauti.
Yeah. Unakuwa tafrani ya.
Kwa hiyo tuzidi kuimarisha amani sisi kama sisi, lakini viongozi wa dini pia waweze kupaza sauti kuhusiana na swala zima la amani kuelekea uchaguzi.
Yeah.
Sawa, kwa siku ya leo
Yeah, na hapo nimenukuu, umezungumza, umesema kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi. Kwa hiyo pale ambapo tunakuwa na tafrani hapa mwanzo, uchaguzi ukipita vipi tutaendelea kuishije?
yes.
Kwa hiyo tutengeneze amani kuanzia sasa hivi mpaka uchaguzi na baada ya uchaguzi. Maana tunaweza tukaleta fujo hapa, uchaguzi usifanyike na amani isiwepo. Kwa hiyo bado vitu vitakuwa sawa sawa.
Kabisa.
Na pale ambapo hamna amani, sidhani kama kuna upendo. Amani ndo kila kitu. Amani ndo nguzo ya kuwa na upendo. Huwezi kuwa na upendo na mtu afu huna amani naye. Hicho ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo cha msingi tusisitize tu tuwe na amani. Tafuta amani hata kama umekorofishana na mtu, umegombana na mtu, tafuta amani naye. Msamee mtu, yaishe, tuendelee sawa. Ukiwa na amani, pengine kuna baadhi ya watu huwezi kufanikiwa kama huna amani.
Yeah, kabisa.
Maana hata kile unachokifanya, tuseme mtu unafanya biashara, huwezi kuzungumza vizuri na mteja kama huna amani kwenye moyo wako. Ndo pale unakuta mteja hayupo, haendi kazi, haji dukani kwako, unajiuliza mbona hivi, kumbe ni wewe mwenyewe.
Kabisa.
Kauli ile unaotumia, huwezi kuzungumza kauli nzuri kama huna amani. Kwa hiyo amani ndo kila kitu. Kikubwa tuwe tuna amani, tuwe na hofu ya Mungu, pia upendo utaambatana na hivyo vitu viwili.
Tuzidi kudumisha amani.
Yeah.
Na mtazamaji, mpaka kufikia hapa kwa siku ya leo hatuna la ziada. Kumbuka ulikuwa nami Tobias Kisima pamoja na Esther Mwamko, tulikuwa hapa kwenye Chai na Maisha kuweza kukuhabarisha yale yote ambayo yalitokea kwenye magazeti kwa siku hii ya leo.
Ndio.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nikutakie wakati mwema.
Ndio.
Usisahau kufuatilia vipindi vyetu ambavyo pia vipo kwenye Gift Online TV. Bye bye.